Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi.
Kuweka akiba na kukuza uchumi wa kaya ni moja ya sehemu za mpango wa kunusuru kaya masikini. Sehemu hii inajenga msingi wa kaya kujiimarisha kiuchumi na hatimaye kutoka katika mpango. Kaya za walengwa pia zinajengewa uwezo wa kuanzisha shughuli za kuongeza kipato ili ziweze kujisimamia na kujitegemea kwa kufanya shughuli mbalimbali. Lakini pia mafanikio ya mpango wa serikali katika kunusuru kaya za walengwa kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF yanapimwa kupitia takwimu za kupungua kwa umasikini ndani ya jamii. Na kipimo cha mafanikio ya TASAF ni kuona idadi kubwa ya wanufaika wa mpango inaimarika kiuchumi na kuweza kujitegemea baada ya kuwezeshwa kwa namna mbalimbali ikiwemo ruzuku ya kujikimu na mtaji pamoja na ujira kutokana na ajira za muda. Ipo mifano mingi ya wanufaika ambao baada ya kupata mitaji kutokana na ruzuku za TASAF wamefanikiwa kuanzisha shughuli mbalimbali za kiuchumi ambazo zinaendesha maisha yao ikiwemo biashara ndogondogo zinazokuwa, ufugaji pamoja na kilimo. Kutokana na mafanikio yao hayo, wengi wao wamekidhi vigezo vya kufuzu kuondoka katika mpango wa TASAF kwa kuwa tayari wanamudu gharama muhimu katika maisha kupitia kipato kinachotokana na shughuli wanazozifanya. Lakini kutokana na sababu mbalimbali, wapo wanufaika ambao hushindwa kufuzu kuondoka kwenye mpango licha ya kuwepo kwa muda mrefu, jambo ambalo limeufanya mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF uendelee kubuni njia mbalimbali za kuwawezesha kujitegemea. Mtazamaji, zipo mbinu mbalimbali katika mpango huu ambazo zimezaa matunda ya moja kwa moja kutoka kwa walengwa. Moja ya mbinu hizo ni programu ya wanufaika wa mpango kuunda vikundi vya kuweka, kuwekeza na kukopa, lengo likiwa ni kuwajengea uwezo wa kujiinua kiuchumi kupitia vikundi hivyo. Na hivyo ndivyo ambavyo tunakitazama kipindi chetu cha leo, na ninakukaribisha kwenye kipindi hiki cha Mfuko wa Maendeleo ya Jamii kukujuza shughuli ambazo zinafanywa na mfuko katika muktadha wa kuziwezesha kaya za walengwa, ambapo leo tunamulika programu ya vikundi vya ujasiriamali vinavyoundwa na wanufaika wa mpango. Mapokezi ya programu ya TASAF ya uanzishwaji wa vikundi vyenye wanufaika kuanzia 10 mpaka 15 imekuwa ni chachu ya maendeleo ya mpango wa kuwanasua Watanzania kwenye lindi la umasikini kwa kusaidiana kujenga uchumi wa kila mwanakikundi kwa kushauriana, kuwekeza, kukopeshana na kuanzisha miradi. Kumekuwa na idadi kubwa ya wanufaika wa mpango wa TASAF ambao hali zao za maisha zimebadilika kutokana na mfumo wa vikundi. Hawa hapa ni baadhi tu ya walengwa ambao wapo kwenye vikundi, kila mmoja akitoa simulizi yake juu ya umuhimu wa kujiunga katika vikundi hivyo. Miongoni mwao ni Elizabeth Seleli akielezea jinsi alivyoingia.
Na nyumba ya nyasi, lakini kufikia mpaka kipindi hiki na nyumba ya bati kupitia TASAF. Nimenufaika kusomesha wanangu kupitia shule ya msingi hadi sekondari. Tena ninaishukuru serikali kwa kutuletea TASAF, imetutoa kwenye shida. Tulikuwa kwenye maisha magumu, sasa tuko kwenye maisha mazuri. Kupitia TASAF nilikuwa sina choo ya kudumu. Nimechimba bampa nikaweka msingi.
Nimenunua tofali, bado sijajenga kale kajumba, lakini kupitia TASAF. Nawashukuru viongozi kuanzia madiwani hadi rais wetu Samia Suluhu Hassan, pia na watendaji kwa kutusimamia katika kupitia TASAF. Ninawashukuruni sana, hata na wageni wetu mliotufikia kwa sasa kuja kutuona na kusikia taarifa zetu kutoka Buchosa, kata ya Nyehunge.
Mbali na Elizabeth yupo pia Sikujua Baraka ambaye ni mwanachama wa kikundi cha wapendanao kutoka Buchosa, Mwanza.
Kikundi hiki nimefaidi kweli kwa kupitia TASAF. Nimenunuliamo poloti na kujenga. Nimeanza kujenga poloti ya kwanza, ya pili bado nimesimama hivyo hivyo, ila namshukuru wenye kikundi hiki nakishukuru kwa sababu kimeniwezesha kupitia TASAF. Tulipoingia kwenye kikundi yalikuwa maisha yangu magumu. Nilipoingia kwenye kaya hii TASAF ndio nikaona maisha yangu yamekuwa mazuri kwa kupitia TASAF hii. Naishukuru TASAF. Ninaomba TASAF sasa iendelee. Mungu tunamuomba tu TASAF iendelee. Pia na viongozi na washukuru sana kwa kupitia hii TASAF.
Naam, kila mmoja umesikia akielezea kwa namna ambavyo mpango huu wa kujiunga katika vikundi ulivyo na manufaa kwao. Mnufaika mwingine ni Sofia, yeye ana lipi la kutuambia juu ya uwepo wa vikundi hivyo?
Anza TASAF wakawa wanatupa hela, nikaingia kwenye makikundi, nikawa nazijalisha, mwisho nikajenga tu nyumba ndo tusolopu tutatu. Ndio niko hapa kwangu naendelea na maisha mazuri, na mbuzi nilizopewa ninazo, zilibaki mbuzi mbili, ya tatu ilikufa. Mpaka sasa naendelea nazo, nazifuga na zenyewe zinaendelea hali nzuri.
Katika kuwepo katika kikundi cha TASAF nimeweza kufaidika na vitu ambavyo nimewezeshwa na serikali ili kuweza kuondokana na matatizo ambayo kidogo yalikuwa yananibana wakati sijaweza kuwa katika kikundi hiki. Kwa hiyo na wengine ambao hawamo kwenye kikundi wanatakiwa waelewe kwamba tunapowezeshwa hivi na wao kama watawezeshwa wanaweza wakafaidika na kuweza kujipatia vipato ambavyo hawana. Kwa hiyo kwa serikali inavyotuwezesha hivi, tungependa vikundi tukajiunga ili tuweze kupata mikopo na kuwezeshwa, tukaweza kupata maendeleo ambayo tutayafikia bila kuwepo utegemezi wowote. Kwa hiyo mimi ningependa tu niwaase kwamba sisi kikundi chetu kimeweza kuwepo na mafanikio. Tumeanza kikundi, tulipoanzia kikundi tulianza na mbuzi, mpaka mbuzi ziliweza kuwa nyingi tukashindwa namna ya kuzitunza, ikabidi tuchukue kuzibadilisha ng'ombe ili tuweze kuwa na utunzaji ambao tutaweza zaidi. Kwa hiyo naona serikali imeweza kutuwezesha kupitia mradi wa TASAF na mpaka tumeweza kufikia hatua hii. Kwa hiyo mimi ningependa tu na wengine ambao hawako kwenye vikundi wajiunge na vikundi ili waweze kusaidiwa na kuweza kupata maendeleo kama tuliyoyafikia sisi.
Hao ni baadhi tu ya wanufaika wa mpango kutoka TASAF ambao tumesikia shuhuda zao juu ya uwepo na umuhimu wa kujiunga katika vikundi. Kila kikundi cha walengwa wa TASAF kina historia yake inayoeleza, ambayo mwisho wa safari ni mapinduzi ya kiuchumi kwa kila mwanakikundi, kama ambavyo viongozi wa vikundi hivyo wanaeleza, huku wakiusifu mpango huu kwa kubuni njia hiyo ya kuongeza mitaji.
Huyu hapa ni mwenyekiti wa kikundi cha Imani Group wakielezea safari yao ilivyokuwa na walipo.
Tulianza tulipopewa TASAF, tulianzia shilingi 2,000 kila mwanakikundi, na wanakikundi tulianza 13. 13 hao tukapata hela, tukakusanya, tukaanza kukopeshana. Tulipokopeshana tukaanzia mbuzi, tukafikisha mbuzi 20. 20 hizo zikaugua. Zilipoanza kuugua ndio tukabadilisha zikawa ng'ombe. Tukaendelea kuchunga ng'ombe, na baadhi yao wengine wakawa na kazi zao binafsi. Wengine tukawa tuna kikundi, lakini wengine wakalima mchicha. Ndio hiyo sasa. Mpaka sasa mafanikio yetu ndio haya mnayoona mbele nyuma yangu, tuna ng'ombe wawili. Na matazamio tunaendelea kuendeleza kikundi ili endapo TASAF ikituangalia kwa kuwa tumeanzia hiki, tuongezewe ili tuweze kupata kunufaika zaidi ya hapa, tuongeze mifugo yetu. Kikundi kimetupa faida kwa sababu tulikuwa tunakopeshana hela. Tunapokopeshana hela zilizobaki tuliweza kugawana, mtu akafanyia shughuli zake nyumbani na kubakiza kwenye mfuko, tukaanza tena upya, na ndio sasa tunaendelea tulipoanza upya ili tuweze kunufaika tena.
Kilichosababisha tuanzishe kikundi kwa sababu TASAF sio ya kudumu milele, baadaye itapita. Tukaona tukutane, tukaelezana kwamba TASAF itaisha. Tukaona sasa kila mtu achangie pesa kidogo. Tulianza kwa kila mtu kwa shilingi 10,000 10,000, tukachangia. Baadaye tukawa tunawekeza kidogo kidogo, kila tunapokutana tunawekeza 1,000, kila tunapokutana tunawekeza 1,000, mpaka hii hatua tuliyofikia kwa sasa tuna 800,000. Pia tuna watoto tunasomesha na faida tumepata, na mifugo tunayo pia. Pia wengine wamejenga kupitia hiki hiki kikundi kwa hii pesa tuliyowekeza. Kikundi chetu tumekianzisha ilikuwa mwaka juzi 2022 mwezi wa 12. Kikundi chetu tunaweka na kuwekeza, lakini kipindi hatujapata vile vitabu vya hisa, tulikuwa tukiweka na kuwekeza. Baadaye inapofika mwezi wa 12 tunachukua pesa kidogo, tunagawana, tunatumia. Baadaye kwa sasa tunawekeza tu, hatutoi tena pesa. Kikundi cha wapendanao, hali iliyopo kwa sasa, utofauti upo mkubwa, kwa sababu kwanza tu mtu anaposikia neno TASAF anaogopa hata kutudhulumu ile pesa. Anajua atafuatiliwa tu popote pale, hata akichukua akienda sehemu fulani, anajua tu hivi hapa nitafuatiliwa na ile pesa nitaipata, tutaipata tu sisi kama wanakikundi. Unaona? Alafu kingine tofauti yake, sisi hapa tunapokaa pesa zetu hatutunzi mfukoni, unaona. Tunakuwa tunaweka, baadaye zinakopwa zile pesa na mtu mmoja mmoja. Sio hivi pesa tunaiweka kwa mtu mmoja tu, hapana. Kila mmoja anatoka na pesa anaenda anazalisha, baadaye tunakuja kukutana tena.
Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF huratibu kitaalamu programu hii ya uanzishwaji wa vikundi vya kiuchumi kwa kuwapa elimu wanufaika kuhusu uanzishwaji na umuhimu wa kuwa na vikundi, na kazi hii hufanywa na wawezeshaji kutoka TASAF. Mtazamaji, kazi kubwa ya wawezeshaji ni kuwashauri walengwa wa mpango wa TASAF kuanzisha vikundi, kuhakikisha wanakuwa pamoja na kuwapa mbinu mbadala za matumizi ya fedha wanazopewa ili kuwa na uwekezaji endelevu katika utekelezaji wa majukumu yao. Ili kuendana na mabadiliko ya wakati na uhitaji wa maarifa, wawezeshaji hawa wa TASAF hupatiwa mafunzo maalum yatakayowasaidia kwenye kazi yao ya kuhamasisha uanzishwaji wa vikundi vya kiuchumi vya walengwa wa mfuko. Alawi ni afisa ushauri na ufuatiliaji wa TASAF. Anatujuza kuhusiana na mpango huu wa vikundi na malengo na lengo hasa la mafunzo hayo ni nini.
Huduma hii inatolewa baada ya wawezeshaji kufundishwa, na hawa wawezeshaji wanatoka katika ngazi ya kata ambao ni maafisa ugani, maafisa maendeleo ya jamii na wengine wanaohusika na kada hizo katika hatua ya vijijini. Na baada ya kupata mafunzo haya, wataenda kwa ajili ya uundaji wa vikundi vya walengwa, ambavyo hivi vikundi vitawasaidia walengwa kukuza uchumi wao na kuendeleza mapato katika kaya zao. Lengo kubwa la programu hii ni hatimaye walengwa waweze kuhitimu katika mpango baada ya kuongeza uchumi wao wa kaya. Na kwa sasa kinachoendelea humo ndani ni kwa ajili ya mafunzo haya ya siku 6 kwa ajili ya kuandaa hawa wawezeshaji ili tutakapoenda vijijini kwa ajili ya zoezi la kuunda vikundi waweze kuwa na uwezo mzuri wa kuweza kufuata utaratibu na kuweza kukamilisha utaratibu wote wa uundaji wa vikundi. Wawezeshaji wanapatikana baada ya makao makuu ya TASAF kuangalia kwamba idadi ya vijiji na idadi na ukubwa wa kazi katika mamlaka ya utekelezaji. Kwa hiyo wawezeshaji wanachaguliwa na mratibu wa mpango katika ngazi ya wilaya kwa kuwapendekeza na kutuma majina yao TASAF makao makuu ili watambulike kwamba watakaosimamia kazi hii ya uundaji wa vikundi ni akina nani na watawajibika katika kazi hiyo ya uundaji wa vikundi.
Ni afisa wa ushauri na ufuatiliaji wa TASAF alipozungumza wakati wa moja ya programu ya mafunzo juu ya uundaji wa vikundi wanayopewa wawezeshaji ili kuwaimarisha katika utendaji wa majukumu yao ikiwemo kuwapa elimu walengwa wa mpango huo. Programu hiyo ya mafunzo kwa wawezeshaji wa mfuko wa maendeleo ya jamii imefanyika wilayani Rorya mkoani Mara, ambapo baadhi ya washiriki wanaelezea namna wanavyojengewa uwezo.
Dhumuni haswa ni hawa walengwa waweze kutoka kwenye hatua moja kwenda nyingine, kwa sababu tumeona walengwa hawa wamebezi kwenye matumizi. Sasa tunataka kuwatoa kwenye lengo la matumizi, lakini kuweza kuweka akiba na kuwekeza. Lakini pia walengwa hawa katika mafunzo haya tunayojifunza, tutawajengea uelewa ya namna nzuri ya vikundi vitakavyoundwa, kwa maana ya kwamba walengwa watakuwa wanachagua hiari yao wenyewe, watakuwa wanakuwa wangapi kwenye kikundi, ambapo utaratibu ni watu 10 mpaka 15 kwenye kikundi kimoja. Lakini kwenye kikundi hicho kitakuwa kina viongozi. Viongozi watakuwa ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Viongozi hawa tutawapa uelewa ya namna na utaratibu vikundi vitakavyoendeshwa. Lengo hili litaenda kutimia kwa sababu ya walengwa hao. Kwanza tunaujua uwezo wao, lakini pia tutajitahidi kuweza kuwawekea uelewa ya kwa sababu gani vikundi hivi vina umuhimu kwao wao wenyewe, kwa sababu walengwa hawa bila kuwajengea uwezo tutabakia kwenye matumizi tu, na lengo la TASAF ni kuwatoa katika hatua moja kuwapeleka kwenye hatua nyingine, na tunaamini kabisa huko tunapoenda tutaenda kufanikiwa, kwa sababu walengwa tutawapa uelewa mzuri na watakuwa tayari kwenye swala hili.
Huyo ni mmoja wa washiriki wa mafunzo kwa wawezeshaji akielezea ni kwa namna gani ataenda kufanya kwa walengwa ili kufikia lengo analokusudia. Mshiriki mwingine ni Pasco Minja, anatuelezea mikakati yake mara tu baada ya kumaliza mafunzo, nini ataenda kufanya.
Lakini sio tu walengwa, lakini kingine cha ziada ni kuweza kuwasaidia elimu pia kwenda kwa viongozi kwenye ngazi ya kata na vijiji, kwa sababu hao ndio watakaotusaidia sisi kwenye kuweza kusimamia baadhi ya hivyo vikundi kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo ni ushirikiano kati ya walengwa ambao watasema vikundi, lakini pia na viongozi wa serikali ambao kwenye hayo maeneo ya vijiji ambao tutaenda kuifanyia huo mchakato kwa njia moja ama nyingine. Kwa hiyo tofauti iliyopo kati ya vikundi hivi vya walengwa wa TASAF na vikundi vingine ni kwamba vikundi vingine vya kuweka na kukopa kwa maana ya hisa kila mwaka huwa wanavunja, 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 wanaanza upya. Lakini vikundi hivi vya TASAF kwa maana ya walengwa hivi havivunjiki.
Wanachofanya ni mwisho wa mwaka wanagawana hisa, lakini zile gharama za kuendeleza kikundi kinaendelea kama kawaida, kivunjiki. Ila faida watagawana, mwisho wa siku kikundi kitaendelea. Lengo ni nini basi? Lengo ni kikundi kuwa endelevu ili kiweze kuwasaidia walengwa wengi zaidi. Na hii ni kama piloting phase, ni kama ni mradi wa majaribio kwenye vikundi mbalimbali. Kwa sababu tunaamini tutafanikiwa. Tutafanikiwa basi tunaweza kuwavuta watu wengi, wanakaa wengi kuona kwamba kumbe kuna umuhimu, kwa sababu mabadiliko hayaji siku moja. Mabadiliko yanakuja taratibu taratibu, na baadaye tunaona kwamba kumbe inawezekana. Then mwitikio utakuwa mkubwa kwa njia moja ama nyingine. Kwa hiyo tunaamini kabisa mafunzo haya tukienda kutoa elimu ya dhati kama tulivyopewa mafunzo na wawezeshaji kutoka TASAF makao makuu, tuna uwezo wa kwenda kufanya jambo kubwa sana, kufanya mabadiliko makubwa sana katika maeneo yetu ambayo ya walengwa ambao wapo. Kwa mimi naamini kabisa kwa umoja wetu, kwa ushirikiano wetu tunaweza kufanya jambo zuri zaidi kwa njia moja nyingine.
Kila mshiriki ana mbinu na matarajio yake katika kuhakikisha elimu hiyo ya kuunda vikundi inafika kwa uhakika na walengwa wanaielewa.
Mafunzo tunayoyapata ambayo tunaenda kujenga vikundi kwa walengwa wa TASAF ambao tunawakuta huko vijijini ni kwa ajili ya kwenda kuunda vikundi ambavyo baadaye vitakuja kuwasaidia kuwa endelevu, ambapo wenyewe wanapoviunda hivyo vikundi tunategemea kupitia vikundi hivyo watawekeza, wataweka pesa zao, lakini baada ya kuwekeza watakuja kuwa na miradi ambayo itatokana na huo uwekezaji wao. Lakini sisi tunachokifanya, tunajua kwamba wale ni walengwa ambao wanahitaji uelewa kutoka kwetu. Kwa hiyo tunapeleka uelewa kwao, ambapo tutawahamasisha na tunaamini kwamba wenyewe wataenda kukubali tutakachowafundisha, na mwisho wa mwisho wataunda vikundi, ambapo baada ya kuviunda hivyo vikundi tutaendelea kuwasimamia, maana sisi tutakuwa walezi wa hivyo vikundi. Tutaendelea kuwasimamia wakipata changamoto, tunaendelea kusimama nao ili baadaye hivyo vikundi viwe endelevu na viendelee kufanya kazi.
Kwa hiyo sasa tutakapokuwa tunawaunganisha kwenye vikundi vyao, tutahitaji kujua au kuwaweka pamoja na kuwaweka huru kwamba wawe na kikundi ambacho wao wenyewe wako huru kukiunda, japo pia kwa namna nyingine ambavyo wanaishi kule kijijini na namna walengwa wetu walivyo, tulihitaji kwamba kwa katiba tulizonazo wawe ni walengwa wachache ambao ni kuanzia watu 10 mpaka 15 ambao wanaweza kujimonita au kujiendesha. Kwa hiyo tunatarajia kabisa kwa mafunzo haya tunayoyapata tutaenda kudeliver kitu kizuri, na walengwa wetu tutaendelea kuwatoa hatua moja waliopo ili waweze kugraduate. Wanaweza kugraduate, tukaendelea kupata walengwa wengine ambao bado wana uhitaji mwingi sana kule kijijini.
Hapa Zakayo hapo ni na hapa.
Hakika ndoto ni kubwa kwa kila mshiriki wa mafunzo, lengo likiwa ni kuona huko atakapokwenda kufikisha elimu kwa usahihi ili kuleta matokeo chanya, lakini mwisho wa siku ni kuona matunda kutoka kwa walengwa kutokana na elimu watakayoenda kuitoa. Na kwa maelezo hayo ya wawezeshaji wa TASAF ambao jukumu lao kubwa ni kushiriki maendeleo ya programu ya uanzishwaji wa vikundi, kipindi chetu kwa leo hatuna la ziada, ni kushukuru kwa muda wote ambao tulikuwa pamoja. Kumbuka, mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Tukutane tena wiki ijayo. Kwa muda wote ulikuwa nami msimulizi wako Samira Kiango. Asante, endelea kuangalia Channel 10 kwa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri.
Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza.